Hili ni jarida la wikendi.
Kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, Azam TV Dar es Salaam Tanzania na Citizen TV Nairobi Kenya. Hili ni jarida la wikendi, nusu saa ya uchambuzi wa kina kuhusu matukio muhimu. Jina langu ni Hubbah Abdi.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hii leo tunaangazia kuwaniwa kwa uwenyekiti wa kamisheni ama tume ya Umoja wa Afrika, hasa chapuo kubwa likielekezwa kanda ya Afrika Mashariki.
Na kutoka Citizen TV Kenya, mimi ni Nimrod Taabu. Umoja wa Afrika umefanya marekebisho kanuni kuhusu uteuzi wa mwenyekiti wa tume ya umoja huo na kutoa fursa ya moja kwa moja kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kushikilia nafasi hiyo muhimu kwenye uongozi wa bara la Afrika. Kenya ambayo tayari imetangaza kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwa kinara wake kugombea nafasi hiyo imeanza kampeni. Hakuna mgombea mwingine ametangaza nia ya kujaza nafasi hiyo kufikia sasa. Kabla ya kuanza mjadala, tutazame ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Kenneth Bwire.
Mabadiliko ya uongozi ya Baraza Kuu la Umoja wa Afrika yana maana kwamba mwenyekiti ajaye wa tume ya Umoja wa Afrika sio lazima awe mwanamke. Mwenyekiti mpya atatoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, japo nchi wanachama zitakubaliana kuhusu mgombea. Mgombea pekee kwa sasa ni kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga, anayeungwa mkono na serikali inayompigia kampeni kuelekea Februari mwaka 2025. Musalia Mudavadi ni mkuu wa mawaziri Kenya na pia ni waziri wa mambo ya nje.
As Kenya and as a member of the East African region in that we actually want to appreciate and thank our brothers and sisters in African for making it clear, removing all ambiguities, that it is the turn of East Africa to provide leadership.
Kenya kama nchi ya eneo la Afrika Mashariki tunashukuru ndugu na dada zetu barani Afrika kwa kuondoa vizuizi na kutoa fursa kwa Afrika na kuonyesha uongozi bora ndani ya Afrika.
Umoja wa Afrika ulikubaliana mwaka 2021 kwamba mwenyekiti wa tume ya umoja huo atakuwa anashikilia nafasi ya kupokezana kulingana na mpangilio wa maeneo ya Afrika, ukianzia na eneo la kati ikifuatiwa na Afrika Mashariki, Afrika Kaskazini, Magharibi na Kusini mwa Afrika. Mwenyekiti wa sasa Moussa Faki Mahamat anatokea Chad, nchi ya Afrika ya Kati, huku naibu wake akitoka Rwanda. Uamuzi huo una maana kwamba nchi zilizo kaskazini mwa Afrika zitawasilisha mgombea kujaza nafasi ya naibu mwenyekiti, huku nchi za kati, kusini na magharibi zikijaza nafasi ya makamishna sita. George Orina ni balozi wa Kenya nchini Ethiopia.
For the very first time on such an important topic as the election of the senior leadership, the Permanent Representatives Committee presented unanimous recommendations and a report adopted by all to the Executive Council.
Kwa mara ya kwanza kuhusu suala muhimu kama uchaguzi wa viongozi wakuu wa Umoja wa Afrika, kamati ya kudumu imekuwa na msimamo mmoja na ripoti kuwasilishwa kwa Baraza Kuu.
Upigaji kura hufanyika kwa njia ya siri na mshindi anatakiwa kupata theluthi mbili ya kura. Mwezi Februari, Odinga akiandamana na Rais William Ruto walikutana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kutafuta uungwaji mkono. Odinga pia alikutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame mapema mwezi Machi. Odinga anatarajiwa Sudan Kusini, Tanzania, Djibouti, Ethiopia, Zimbabwe, Malawi, Angola, Botswana miongoni mwa nchi nyingine kabla ya mwezi Mei kutafuta uungwaji mkono. Kwa kifupi, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika ni mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Afrika akiwa na jukumu kuu la kutekeleza na kutetea maslahi ya Afrika. Kenneth Bwire, Jarida la Wikendi, Washington DC.
Naam, asante sana Kenneth. Basi katika kuchambua mjadala wa leo tumewaalika Edgar Githua ambaye ni mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya diplomasia akiwa katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, Rashid Raja akiwa studio za Azam TV na ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ambayo yanahusiana na diplomasia. Lakini kwanza nianze na Bwana Githua. Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC inaonekana kumpigia debe Bwana Raila Odinga ajiunge na Umoja wa Afrika kutokana na uzoefu wake mkubwa wa kisiasa ambao unaweza kuimarisha uwakilishi wa Afrika Mashariki ndani ya AU. Tuseme mfano amechaguliwa. Je, uteuzi wa Raila Odinga unaakisi vipi dhamira ya Muungano wa Afrika AU katika kukuza utangamano na ushirikiano wa kikanda?
Raila Odinga akiweza kuchaguliwa, kitu cha kwanza Afrika itakuwa imeonyesha ni kuwa inaweza weka mkataba na huu ni inaweza aminika, kwa maana kati yao wako na makubaliano ya kuwa hiki kiti kitakuwa cha kuzunguka. Tumeweza kuwa na mwenyekiti wa kutoka upande wa Kaskazini, kusini, tumeweza kuwa hata na upande wa South Africa, na sasa ni wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na kiongozi. Kwa hivyo akiweza kuchagulia, itaonekana kitu kuwa Afrika inaweza weka mkataba, wanaweza kuwa na makubaliano na wanaweza kuwa na ushirikiano mkubwa kwenda hapo mbele.
Hapo hapo alipoishia mgeni wetu wa Kenya, kwa namna gani nafasi hii ni muhimu sana kwa Afrika Mashariki, kiwango cha tume kuona kuna haja ya kufanya mabadiliko na kupiga chapuo moja kwa moja kwa ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Asante sana Ivona, na ni muhimu na ni nafasi muhimu kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa sababu kwanza kabisa tunapozungumzia United Nations Commission inafanya majukumu ya kusimamia masuala ya kiutawala na ndio wanaratibu masuala yote ya kiutawala katika Umoja wa Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja tunapopata mtu ambaye atakuwa kama mwakilishi kule, tutapata ushawishi, na jumuiya yetu ni moja kati ya jumuiya ambazo zinafanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali miongoni mwa jumuiya au hiyo tunaita kwamba tengamano mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo na nachokiona mimi kwamba sisi tutakuwa tuna nafasi ya kuwa na mwakilishi ambaye vile vile ataweza kusogeza gurudumu mbele na kuhakikisha kwamba jumuiya yetu vile vile inaweza kupiga hatua zaidi katika kuhakikisha kwamba inafikia malengo iliyojiwekea.
Daktari Githua, nafikiri niweze kufululiza pale mwenzetu kutoka Tanzania alipozungumzia, na niseme kwamba licha ya kwamba tumesema hapo awali kwamba hakuja kuwa na wagombea wengine kujitokeza kwa sasa hivi, bado kuna muda hadi mwezi Mei mwaka 2024.
Ndio.
Lakini niseme hivi kwamba kuna sauti ya pembeni kutoka upembe wa Afrika ambapo Somalia pia naarifiwa kwamba kuna mgombea amejitokeza, lakini sauti iko kwa chini kwa sasa hivi. Najua alitangaza ari yake na namzungumzia Bi Fauzia Yusuf Adam, nitamzungumzia baadaye kwenye jedwali letu, lakini utakuta kwamba bado hakuja kuwa na ushawishi na hakuna mataifa ambayo yamejitokeza kuunga mkono ari yake. Lakini tueleze umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutaka kukimbilia na kueleza baraza linaloongoza tume ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba safari hii ni nafasi yetu, mtu achie. Pili, katika kutaka hata kuondoa kipengee ambacho kinapendekeza kwamba wanawake waweze kujadiliwa katika uungwaji mkono au uwaniaji kwa sasa hivi. Naam.
Asante. Upande wa Afrika Mashariki ni kweli tuna hilo changamoto, maana nimesikia upande wa Somalia kuna dada anaitwa Fauzia ambaye amejitokeza. Umaarufu wake sio maarufu sana, lakini mjadala wako vile swali lako wakisema kuwa Musa Faki alikuwa mwanaume, kwa hivyo wakati huu katika Afrika Mashariki tumpatie dada, kutaingia changamoto pale. Kwa maana sasa itakuwa utaona sasa watu wakiangazia kuwa Fauzia apewe ile nafasi. Lakini pia katika hizi sheria za uchaguzi, mgombea akiwa mwanaume, msaidizi wake lazima awe mwanamke na vile vile. Kwa hivyo pia bado kuna nafasi ya kusema pia Afrika Mashariki pia wanaweza jitetea wakasema tukiweza kumpatia Waziri Mkuu Raila nafasi hii, msaidizi wake anaweza kuwa mwanamke kutoka upande mwingine pia. Lakini pale kuna zile sauti, hata kulikuwa na sauti ya kuwa aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa atakuwa katika ugombeano huo. Lakini sauti bado haijajulikana kabisa. Kwa hivyo kuna changamoto kadhaa pale.
Nifululize na swali hili kabla ya kurejesha usukani kwake Huba na vile vile Ivona. Kwa sasa hivi unapochunguza ni kwamba kwa wale waliotangulia kuwa wenyekiti katika tume hii ya Umoja wa Mataifa utakuta kwamba wengi wao wamehudumu katika nyanja za kisiasa katika taifa hili. Mpangilio katika uchaguzi ambao unafanywa na baraza la tume ni kwamba inatoa nafasi pia kwa watu mashuhuri.
Ndio
Sio lazima awe wamehudumu katika masuala ya kisiasa, lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba kipaumbele kinapewa mwanasiasa.
kabisa.
Kwa nini bara zima la Afrika pia linajisahau katika masuala kama hayo, kwamba hata mtu mashuhuri pia pengine huenda angeleta mtazamo tofauti, kwa sababu unapozungumzia mtu mashuhuri tofauti na mwanasiasa ni kwamba tayari uungwaji mkono wake tayari unaleta nafikiri aidha vuta nikuvute na vitu kama hivyo.
Ndio, asante kwa swali lako. Unajua kwa nini wanasiasa watazidi kupewa kipaumbele? Ni kwa sababu wana ushawishi mkubwa sana, wana uzoefu mkubwa sana wa siasa, na kuongoza zile tume pia ni siasa zaidi na umashuhuri wako.
Lazima ukuwe mtu ambaye unaweza, kwa kizungu tunasema balance siasa nyingi. Kwa mfano kama sasa ukipewa kile kiti, uangalie upande wa mashariki, Niger, Burkina Faso, Mali, kuna shida kule. Lazima ujue lugha ya kama mwanasiasa, utawaongelesha namna gani, usiwafukuze katika hii jumuiya yetu, uweze kuwaongelesha kwa njia ya kuwavuta tena. Kwa hivyo wanasiasa kwa kawaida, kwa uzoefu wao, wana ujuzi wa kuweza kuongea na kushawishi watu. Alafu pia kwa nini wanasiasa wanapewa kipaumbele ni kwa sababu katika hata duniani mzima wana ushawishi mkubwa. Utakuta kama Raila Odinga ni mtu ambaye ana marafiki wengi katika bara la Afrika na hata nje ya Afrika watu wengi wanamuunga mkono. Kwa hivyo wanaona, kwa hivyo Afrika Mashariki inaona labda tukimweka awe ndiye candidate wetu ataweza kuletea Afrika Mashariki pia umaarufu fulani katika ulimwengu wa kidiplomasia. Hapo ndio utaona kuwa wanasiasa wana ile advantage kitu kuseme kuliko watu wengine.
Naam, asante sana Dr. Githua, tutarejea kwako tuzungumze kwa upana na marefu tu, pia tuweze kufafanua tofauti kati ya jumuiya ama Umoja wa Afrika na vile vile tume, majukumu na kadhalika.
Asante. Asante.
Huba, naregesha usukani kwako.
Naam, asante sana Nimrod. Kabla ya kwenda mapumzikoni, labda tuelekee katika studio za Azam TV. Bwana Rashid, kama ulivyomsikia Bwana Edgar na mwenzangu Nimrod walivyogusia hasa taifa la Somalia inapojitokeza na kumleta mgombea. Je, ipi changamoto kuu ambayo inaweza kumkumba Bwana Odinga katika kuwania nafasi hii, kwa sababu tayari Somalia inapokuwa na mgombea ni wazi kwamba itapigia mgombea wao?
Changamoto ambayo atakumbana nayo sidhani kama itakuwa ni kubwa, kwa sababu kwanza kabisa tunaangalia umaarufu wa Bwana Raila Odinga katika medani za siasa za Kenya pamoja na Afrika kiujumla. Kwa hiyo ukiangalia hapa tunaangalia uzito kati yake yeye na yule ambaye amegombea kwa upande wa Somalia. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani kwamba hakutakuwa na changamoto kubwa sana kutokana na umaarufu na nguvu aliyokuwa nayo Bwana Raila Odinga.
Nafasi kama hii ilishawahi kuwaniwa huko nyuma kwa Kenya waliwahi kutia mguu wakati ule kwa Asia Mohamed, lakini kwa Amina lakini kwa nini safari hii imeonekana ni nafasi nyeti sana ya kuigombania?
Yeah. Kwanza kabisa anayegombania ni mtu maarufu, lakini kingine tunaangalia ule umuhimu wa Afrika Mashariki katika kuipata hii nafasi au Jumuiya ya Afrika Mashariki kuipata hii nafasi. Kwa hiyo moja kwa moja Raila Odinga kama akiwa ni mwakilishi, tunaona kabisa kwamba na baadhi ya maslahi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanaweza yakafikiwa kikamilifu.
Naam, asante sana Ivona. Basi mtazamaji, unatazama Jarida la Wikendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa VOA, Azam TV na Citizen TV Nairobi, Kenya. Watangazaji wako ni Ivona Kamuntu, Nimrod Taabu na mimi ni Hubbah Abdi. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi.
Karibu, tumerejea tena na hili ni jarida la Wikiendi, kipindi kinachokujia kuangazia mada iliyoshika nafasi kubwa kwa juma. Nahodha ni mimi Ivona Kamuntu wa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Hubbah Abdi akiwa VOA pale Washington DC Marekani, lakini Nimrod Taabu yupo Citizen TV Nairobi Kenya, na Nimrod ana maelezo machache.
Naam, asante sana Ivona. Bila shaka leo tunazamia masuala ya kuhusiana na uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, na kuna maelezo ambayo nataka niweze kuwapasha watazamaji wetu kuhusiana na jinsi mipangilio ilivyo na mpaka kufikia sasa hali iko namna gani. Kwanza tuanze kuangalia masuala ya uchaguzi wa mwenyekiti. Sasa tofauti na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye anachaguliwa miongoni mwa marais wa mataifa wanachama, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika anachaguliwa kwa muhula mmoja wa miaka 4 na wajibu wake ni kusimamia afisi ya tume hiyo. Mwenyekiti anakuwa afisa mkuu mtendaji, mshauri wa kisheria wa tume ya Umoja wa Afrika na vilevile afisa mkuu wa mahesabu ya tume, ama ukipenda mhasibu mkuu. Vilevile uchaguzi wa mwenyekiti mpya sasa unatarajiwa kufanyika Februari mwaka 2025 na mwenyekiti anachaguliwa na bunge la tume hiyo kwa muhula mmoja, lakini ana fursa ya kuteuliwa au kuchaguliwa kwa muhula mwingine mmoja pekee. Wengine wanaochaguliwa pamoja na mwenyekiti ni naibu mwenyekiti na vilevile makamishna 6. Haya basi, tugeukie mpangilio wa uchaguzi unakuwa vipi katika tume hii. Ili kuzuia ushawishi wakati wa kuchagua makamishna wa tume ya AU, uongozi wa Umoja wa Afrika uliazimia kuteua jopo la watu mashuhuri ambao kazi yao ni kupiga msasa wa waniaji nafasi hizo na kisha kutoa orodha ya walioidhinishwa. Mataifa wanachama yana hadi Mei mwaka 2024, yani mwaka huu, kuteua wawaniaji wa mwenyekiti, naibu mwenyekiti na vilevile makamishna. Bado tukisalia kwenye mpangilio ni kwamba mataifa wanachama yanatakiwa kuchagua sio tu viongozi waliohudumu kama marais au mawaziri wa mambo ya nje, bali pia watu wenye asili ya Kiafrika na ambao wameonyesha uzoefu na umaarufu katika masuala ya uongozi barani Afrika. Mbali na wanaume, mataifa yameshawishiwa kuweza kuwateua wanawake zaidi katika nafasi hizi kuweza kuchaguliwa au kupingwa. Vilevile tugeukie majukumu ya mwenyekiti katika tume hii ya Umoja wa Afrika. Baadhi ya majukumu ni pamoja na kuhakikisha kwamba sheria za fedha zinatekelezwa katika AU. Anaongoza mikutano yote ya tume na kufanya uamuzi wa masuala ya kujadiliwa, kuwasilisha ripoti kwa bunge la tume, baraza maalum na vilevile kamati ya wawakilishi wa kudumu. Aidha, majukumu mengine yanayomhusisha mwenyekiti ni pamoja na kuimarisha uhusiano wa bara la Afrika na mataifa mengine ulimwenguni. Majukumu mengine pia ni pamoja na kuhakikisha kwamba tume na uongozi wake unawajibika katika kutekeleza masuala muhimu ya bara la Afrika, na anaongoza pia mashauriano ya kidiplomasia kuhusu bunge la AU lenye wanachama ambao ni marais. Sasa basi tuangalie jedwali letu la mwisho tu ambalo linazungumzia waoniaji kufikia sasa, na nieleze kwamba kufikia sasa Raila Odinga kutoka Kenya na Fauzia Yusuf Adam ndio ambao wamejitokeza kuwania wadhifa wa mwenyekiti. Fauzia ni raia wa Somalia na amewahi kuwa naibu waziri mkuu nchini humo na vilevile waziri wa mambo ya nje kati ya mwaka 2012 hadi 2014. Aidha, Somalia imemteua kuwania wadhifa huo tarehe 14 mwezi Januari mwaka huu, lakini mpaka kufikia sasa kumekuwa na kimya kimya kuhusiana na uwaniaji wake. Vile vile basi, katika jedwali letu la mwisho ni kwamba Raila Odinga naye amewahi kuwa mwakilishi wa AU aliyehusika katika masuala ya maendeleo na muundo msingi. Amewahi vile vile kuwa waziri mkuu hapa nchini Kenya kati ya mwaka 2008 hadi 2013 na pia amewahi kuhudumu kama waziri. Isitoshe, amewania kiti cha urais mara kadhaa. Kufikia sasa Raila Odinga ameungwa mkono na mataifa kama vile DRC, Afrika Kusini, Sudan Kusini, Tanzania, Rwanda na vile vile kwa ujumla Jumuiya ya Afrika Mashariki kasoro Somalia ambayo imependekeza mgombea wake. Raila alitangaza azma ya kuwania wenyekiti wa tume tarehe 19 mwezi Februari mwaka huu. Mtazamaji, wacha niregeshe usukani kwake Huba.
Naam, asante sana Nimrod, na kama ulivyoelezea na kuchambua majukumu ya wenyekiti kwa yule ambaye atawania na kupata ushindi, basi swali langu naelekea katika studio za Azam TV kule Tanzania. Bwana Raila Odinga anaacha siasa za nyumbani nchini Kenya, na ilivyo wazi ni mwanasiasa shupavu na anategemewa na wanasiasa wengi sana pale nyumbani. Je, Raila Odinga atasawazisha vipi majukumu yake ndani ya Umoja wa Afrika na shughuli zake za kisiasa za ndani nchini Kenya?
Majukumu atakayopata katika African Union Commission Bwana Raila Odinga ni jukumu kubwa kwa kweli, kwa sababu atakuwa anafanya majukumu ya Afrika. Bado ni mwanasiasa na mwanasiasa atafanya maamuzi ya kisiasa, lakini kwa upande wa Kenya sidhani kama Bwana Raila Odinga atarejea kufanya shughuli zake za kisiasa kama alivyokuwa anafanya awali.
Lakini kwa sababu ni mwanasiasa ataendelea kufanya shughuli nyingine za kisiasa, kwa sababu siasa haishii kwenye kugombea nafasi alizokuwa anagombea tu, bali hata katika kuhakikisha kwamba anaisaidia nchi yake katika eneo hilo kuweza kutekeleza baadhi ya mambo.
Wacha mimi nielekee Kenya moja kwa moja kwa mgeni wetu, kwa namna ya unyeti wa nafasi yenyewe na kwa sababu tayari huko nyuma nafasi kama hii ilishawahi kugombaniwa, unadhani kwamba ni wakati mwafaka wa jumuiya kama kanda kwa ujumla wake kusema huyu mmoja tumpitishe huyu atosha, pengine tufikirie makamu tu?
Asante. Nafikiria Raila ako na nafasi nzuri ya kupata wakati huu, kwa maana ukiangalia na maelezo ambayo umekuwa hata uchunguzi ambao mmeufanya, ameungwa mkono na sehemu nyingi katika Afrika, Afrika Kusini, upande wa Afrika Mashariki, upande wa Kaskazini pia. Nafikiria ataweza kufanya majukumu yake, na wakati huu tunaomba kuwa upande wa kisiasa pia ataweza kutekeleza majukumu yake kule, na pia ataweza kusaidia Kenya. Kwa kuwa na ile nafasi, Kenya itapata pia umaarufu fulani. Kwa maana Kenya itapata umaarufu kwa sababu pia ataweza kutekeleza ama kuinua, kwa kizungu tunasema profile ya taifa, kuwa na mwenyekiti, na ataweza kuweka legacy yake na ataweza kufurahia baada ya hiyo miaka 4.
Daktari Githua, mimi nina swali la kizushi. Mbali na mgombea kuwasilisha stakabadhi zake, iwe ni karatasi za kuhudumu na kazi alizofanya, kuna wale wanaohoji ama wadadisi wanaohoji kwamba utendakazi, mienendo pia ya mgombea pia atakuwa ni yenye kupigiwa darubini.
Ndio.
Sasa nataka unieleze yapi yatapigiwa darubini zaidi, stakabadhi pekee au utendakazi? Pili, tunapomzungumzia kiongozi kama Raila Odinga, amejitokeza mara nyingi kama alivyosema kuwania kiti cha urais, na kila baadaye anajitokeza na kupinga matokeo angalau katika chaguzi zote alizoshiriki. Na baada ya hapo kunakuwa na mtafaruku wa kisiasa, kunakuwa na mizozo ambayo saa nyingine inapelekea maafa, inapelekea maandamano na inapelekea vurugu na matanda beliwa la kisiasa mara kwa mara katika ugombezi wake. Sasa hilo ni swala unahisi kwamba baraza litakuwa na nafasi pia ya kujadili na kudadisi, na ikiwa ni hivyo, wakati Kenya inamfanyia kampeni, ifiche vipi uchi huu ambao pengine huenda pia ukawa ni kama kidogo unatia kitumbua mchanga kwenye kampeni hii?
Asante, swali lako ni nzuri na ni nyeti sana, kwa maana ukweli ni kuwa hakuna kitu Kenya itaweza kuficha, kwa maana maisha yake akiwa katika siasa iko wazi, runinga, tovuti, ni mambo ambayo hayawezi ficha. Maombi yangu ni kuwa wakati huu watakapokuwa wakiangalia stakabadhi zake, watakuwa wakiangalia ushupavu wake, utendakazi wake akiwa rais, akiwa waziri mkuu, utendakazi wake, vile amepigania haki za kibinadamu, na vile hata vile ametoka kuwa katika African Union kuwa High Commissioner wa Infrastructure, waangalie vile alivyotekeleza kazi yake. Wakitoka pale wapige darubini mambo mengine yaenda yakaleta siasa zingine, kwa maana sasa itakuwa ni mambo ya ni yeye wanapigia debe ama wanapigia kura mtu ambaye anaweza leta mabadiliko ama ni mambo mengine, kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa hakuna mwanasiasa dunia hii ambaye akitiwa katika darubini hatapatikana kuwa ana mambo mawili matatu ambayo hayapendezi watu.
Na
Kwa hivyo ombi letu ni kuwa hawataangalia hayo, wataangalia kazi aliyofanya akiwa waziri mkuu na akiwa High Commissioner wa Infrastructure.
je, awe na wasiwasi iwapo kuna mmoja atauliza swali aseme kwamba si mwanadiplomasia kwa sababu ya yale yaliyojiri nchini Kenya mara kwa mara?
Hapo
Kwa sababu hiyo ni sehemu moja ambayo lazima anayewania wenyekiti aweze kufikiria na awe mkakamavu kwa hili.
kabisa. Sasa Raila pale atajitetea kwa kusema kuwa ameweza kuangalia kutatua mambo ya vita hapa barani Afrika. Ameweza kuchaguliwa katika kamati fulani kwenda kuangalia uchaguzi na mahali kulikuwa na mizozo, ameweza kuingishwa katika kamati kwenda kujaribu kutatua mizozo katika barani Afrika. Akikumbuka yale, na najua atayakumbuka yale, yataweza kuweza kumsafishia jina mbele ya macho ya kamati na watakaokuwa wakiangalia stakabadhi zake.
Asante sana Daktari Huba, kazi kwako.
Tutarejelea mjadala huu nadhani baada ya kupata nani atakayeshinda uchaguzi huo. Basi mtazamaji, tunakamilisha jarida la wikendi. Tumeangazia safari ya kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga Na azma yake ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na vilevile kujitosa kwa Fauzia Yusuf Adam kutoka taifa la Somalia katika kinyang'anyiro hichi na vilevile siasa za Kenya na kibarua cha kutoa kiti hicho. Basi tumekuwa na Edgar Githua, mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya diplomasia ambaye yuko katika studio za Citizen TV kule Kenya. Tumekuwa na Rashid Raja ambaye ni mtaalam na vilevile mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa ambaye yuko katika studio za Azam TV. Nimekuwa na Ivona Kamuntu akiwa Azam TV Tanzania, Nimrod Taabu akiwa Citizen TV Kenya. Mimi ni Hubbah Abdi nikiwa VOA hapa Washington DC. Tunasema asante kwa kutazama.